Nataka amani na uhuru ndani ya inchi yetu. Kwa nini Kongo kila siku kukimbia, kila siku damu kumwangika? Watoto wanakosa masomo, madarasa yanabaki tupu, mioyo imekata tumaini. Lakini najua Mungu yupo. Masomo ni haki ya mtoto wa Kongo, na maisha pia ni haki ya mzazi. Tupo hapa, tusikubali kuanguka. Tupo pamoja, tusikubali kunyamaza. Lazima amani na uhuru upatikane katika inchi yetu ya Kongo.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Masomo kwa watoto, haki kwa wazazi, ili walime mashamba, wapande kahawa, pia mulimo mbalimbali.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Tujenge kesho yetu kwa watoto wetu. Wazazi wanahitaji kazi na uwekezaji.
Miradi mbalimbali na makampuni zifunguliwe,
makazi iwe nyingi, vijana wanahitaji kazi.
Wanajenga lishe yao kwa ajili ya taifa la kesho.
Pia wazazi wahitaji haki yao ya kuishi, ya kusimama, ili watafute mapato kwa kulijenga familia zao. Ila wazazi wanataka haki ya kuona maendeleo ya watoto wao, pia haki yao kusudi watunze watoto wao na jenga inchi yao. Mikono ikijaa uchovu, lakini bado wanapigana kwa mkate, kwa shule, kwa kesho, kwa taifa lisilomia na kwa kesho nzuri ya kujitegemea, sio kwa misaada ya wapumbavu wanaonekana kama wana upendo, kumbe imbwa mwitu na wabwa juu yetu. Mungu awasamehe, maana hawajui nini walitendalo. Tushimema wazazi na vijana wa Kongo, tukatae kutegemea misaada. Kama wao walifanya maendeleo, na sisi pia tuna uwezo ta kujenga inchi yetu ya Kongo. Masomo ni haki ya mtoto wa Kongo, na maisha pia ni haki ya mzazi. Tupo hapa, tusikubali kuanguka. Tupo pamoja, tusikubali kunyamaza. Lazima amani na uhuru urejee.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Masomo kwa watoto, haki kwa wazazi, ili watoto wapate elimu. Inaomba kimya na amani, pia na uhuru. Ninaona kwa macho ya rohoni kwamba adui anataka watoto wa Kongo wasipate elimu. Kama watoto wanaweza kuzuiliwa kwenda kwa shule, basi viongozi mupatie watoto vifaa vya kusomea nyumbani. Pia adui atakataza na kanisa kuingia. Tushima na tuseme amani na uhuru urejee katika nchi yetu ya Kongo. Mungu wetu nakuomba, amani ya Kongo.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Tujenge kesho yetu kwa watoto wetu. Mungu tazama vilio, Mungu leta uponyaji. Kongo Isimame tena na damu ikauke sasa. Tuwape watoto vitabu, tuwape wazazi kazi, ni haki yao. Amani ikae ndani yetu na kujenga familia, na haki iwe njia yetu ya kufikia amani, sio kwa silaha na kuuana. Tumechoka na kuona Kongo
kudharaulika. Ruba ya Mungu, e Mungu eko kwa upande wetu.
Nawaomba viongozi munisikilize, musitibe wenyewe, muwe na upendo wa nchi yenu.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Masomo kwa watoto, haki kwa wazazi, ni kuwa na amani na uhuru.
Amani ya Kongo, uhuru wa Kongo.
Tujenge kesho yetu kwa watoto wetu. Watoto wa Kongo wamekuwa mayatima na wazazi wamekuwa wajane.